Lakini tunayo miongozo ya Shirika la Afya Ulimwenguni. Tumepiga hatua nzuri kwa vifo, kuokoa vifo vya kina mama. Kati ya mama 1000 tulikuwa na vifo 530, lakini sasa tumefika vifo 104 kwa kina mama 1000. Tumepiga hatua kubwa sana, na hiyo tumeweza kufikia hatua hiyo kabla ya muda tuliopangiwa na Shirika la Afya Duniani. Lakini ukishamwokoa mama, swali linalobaki ni mtoto aliyezaliwa sasa, mtoto mchanga. Na vifo vingi vya watoto wachanga ni kuanzia siku 0 mpaka 7, siku 0 mpaka siku 28. Kwa mara ya kwanza tunawapongeza MSD kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la miongozo pia ya Shirika la Afya Duniani. Tunaanza kununua vifaa baada ya kumwokoa mama kwenye upasuaji wa dharura. Sasa tunaingia kumwokoa mtoto kwenye hatari ya kifo baada ya kuwa amezaliwa. Kwa hiyo leo tunaweka historia kubwa. Watu wanaweza wakaangalia hizi mashine wakaziona ni ndogo, ni kitu gani hiki? Lakini zinatoa mchango mkubwa kwenye uhai na maisha ya binadamu. Nawashukuru MSD, saving iliyofanyika, tumeamua kuokoa maisha ya mtoto. Niwashukuru sana mkurugenzi, nakushukuru sana kwa miongozo yako. Na tukifanya hivi tutaokoa 80% ya watoto hao wadogo wanaozaliwa wakiwa na haya matatizo, na tutaendelea kuwa tumetekeleza wajibu wetu wa kulinda usalama na uhai wa wananchi wetu toka kile kipindi ambacho wamekuwa wamezaliwa, siku 0, 7, siku 0 mpaka siku 28. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wote ambao tumeshirikiana. Mganga mkuu tumekukabidhi na wewe utaenda kukabidhi huko. Lakini sisi tunajipa jukumu la kuongeza ununuzi wa mashine hizi, lakini kuendeleza kazi yetu ya kulinda uhai wa mama na mtoto. Kwa mama tumeshafika vizuri, kwa mtoto sasa nako tunataka tufanye kazi nzuri. Nashukuru sana waandishi wetu wa habari, na leo tumeanza kukabidhi, ziko 130, lakini tunataka tununue nyingi zaidi. Angalau kila kituo kuwe na mashine hizo 5, angalau 6, chini kabisa 3. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya kazi nzuri.
Sio exception. Na kujua dawa ziko wapi wakati gani, au hali ya sasa ya dawa ni ipi, ili kama kuna riski ya dawa kuisha kabla ya wakati na hatuna mbinu nyingine, tufanye serikali iingilie kati kuokoa, au tushirikiana na private sector kuokoa, ni kitu ambacho wala hakina mjadala. Na maelekezo hapa yote tuliopewa nadhani yote yanatekelezeka. Hakuna yani ambacho ni kwamba hatuwezi. Kama hatuwezi manake hatutakiwi kuwa hapa. Wote sisi tunaamini kwamba tuko hapa kwa sababu tunaweza na tuko facilitated very well na government. Kwa kikubwa sasa kwa upande wetu ni kuingia kazini.
Shukuru sana. Na sisi kwetu cha msingi kikubwa kwa Mheshimiwa Rais ni kutoa ahadi ya kwamba tutavitumia vizuri, tutavitunza na tutahakikisha kwamba vifo vya watoto wachanga vinapungua na ikiwezekana kutokomea kabisa. Asante.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust.